Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
Wewe
Ah, mwacha, acha, acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja. Kai. Kuja kukuja.
Nataka mtoto yangu Jones.
Nakuuliza, nakuuliza, si mnakaanga na yeye sasa mume
Sitaki mambo mengi. Staki, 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 staki. Nataka mtoto
Hebu
utake nini?
yangu.
ongea naye.
Utake nini?
Nataka mtoto yangu, nataka mtoto yangu.
We, John, unaweza toa sister yangu, mbona hakuwa amepotea kitambo?
Mtoto.
Hello guys, saying it's your girl Trish Fay. Welcome back again at my YouTube channel. So guys, today nimeamua kumeet Sister Sylvia na Mama Sylvia hapa. Walinipigia simu wakaniambia kuna kitu wanataka kuniambia guys. I think you remember the last episode John aliweza kunipiga, but guys I'm okay na niko sawa kabisa. Na niliwaambia sitawacha katikati. Nita deal na hizi kesi zote mpaka ile time kila mtu atapata haki yake. So guys, stay tuned na remember to subscribe na pia mcomment na pia mshare. Mama Sylvia, mambo?
Poa.
Sister Sylvia, sasa umeboeka mbona sasa?
Poa. Hii sina raha.
Kwa nini?
Sasa mama anashinda akilia, sister yangu amepotea.
Mama, kwani Sylvia alienda wapi?
Sylvia haonekani, hata tukimpigia simu ni mteja hapatikani. Tumejaribu hata kupigia John simu, tunamuuliza maneno ya Sylvia, anatuambia tuachane na yeye, hajui. Sasa hata mimi nashindwa nitafanya nini? Sylvia hapatikani.
Ile siku nye tulitoka na yeye, ile siku tukiwa huko kwa John, unakumbuka kulienda aje? Kwani hakuenda kwa nyumba?
Tulienda naye kwa nyumba vizuri, kesho yake akatoka. Tangu siku hiyo sijaona Sylvia mpaka wa leo.
Alitoka, alikwambia penye anaenda kweli?
Alikuwa anaenda town kununua vitu alafu arudi. Sylvia hatujamuona mpaka wa leo. Hata tunashindwa penye Sylvia alienda. Sylvia wangu alishapotea.
Na sasa Sister Sylvia, so wewe ulijulia wapi Sylvia alipotea ama mama alikupigia?
Mama aliniambia sasa hata kutoka hiyo wakati siendi kazi, niko na stress tu, nimemtafuta hapatikani. Ni kwenda kushinda, yuko mteja.
Ukimpigia? Umemtafuta, umereport any place kila mahali ama?
Sijaripoti, nilikuwa nangojea ngojea tu juu unaweza report na kuja upate alikuwa kuna mahali, lakini mi nashuku huyu jamaa ndo ni yeye anajua mahali yuko.
Sasa mama, na stories na hizi madocument mlimaliza aje?
Sasa John sisi alisema document mama yake ndiye ako nazo. Sasa tukamsaisai na mama yake watupeleke mpaka penye walijenga, walikataa. Sasa sisi tumeacha tu vile itakuwa ikue tu, kwa sababu sasa tumejaribu kufuata na watu pei chochote. Sasa wacha Mungu atafanya kazi yake, kwa sababu daktari si alipatikana. Sasa mambo ifanyike basi, kama John si anaona hizo anaweza kaa nazo, kama mama yake alikataa nazo, wacha tuone sasa matokeo venye itakuwa. Sasa mimi sijali na sistuki, wacha ikue venye itakuwa sasa.
Wewe umeamua kenye kiko sahi.
Nimeamua venye itakuwa, wacha ikue, kwa sababu tutawapombeleza mpaka lini?
Hapana.
Na wamekosa kutoa, na ni pesa za mtoto yangu, na mtoto yangu mwenyewe amepotea. Wanataka nifanye nini?
Kitu tunataka ni mtoto wao.
Mimi si tunataka mtoto yetu na document zetu lazima watarudisha.
Hizo sasa daktari afanye hizo vitu zingine. Sasa kupoteza mtu na ujui ako wapi, na vile siku hizi watu wanauliwa.
Si alikuwa amekuelezeanga about nini? Mlimuelezeanga venye kulienda, venye alitoka majuu, pesa yote ilienda.
Pesa yote ilienda.
Lakini sababu ya kazi yangu si kupata nafasi nikuje tuongee. Sasa imebidi tu nitafute nafasi sababu ya hiyo kupotea. Unasikia venye watu wanauliwa huku.
Umesikia?
Sasa na hatujui penye Sylvia yuko. Sasa lazima tujue penye Sylvia yuko.
Mama, tangu ile siku kuja hujairudi nyumbani.
Sijawahi rudi mpaka saa hii. Bado tu niko hapa hapa nikishughulikia maneno ya Sylvia. Sasa Sylvia mwenyewe sasa amepotea. Sasa Sylvia nitamtoa wapi?
Juu mimi tangu ile time uliniambia tupatane, nilijaribu kumpigia mimi sikumpata pia mimi. Nikajua tu
Sylvia amekuwa mteja. Sasa hata ndio imefanya nikuje kwako, kwa sababu Sylvia hapatikani.
Na
Hebu tuambie tutafanya nini?
Tujue venye tutafanya.
si mama ameshasema, mama aliniambia usiku nitafute daktari.
Tutafanya nini?
Na nikaambia mama nita make sure Kenya ameniambia nita make sure nimetafuta Levyne niongee naye aweze kuleta daktari ili aweze kumsaidia. Juu mama amesema ameshinda. Unajua wamebembeleza akina John. Tukienda huko mama John wanapigana na Sylvia. Uliona venye wamepigana walipi?
Nimeonyeshwa hiyo kitu. Nimeonyeshwa.
Wakipigana hata wanataka pia John siku nyingine mama akafaint akamwachanisha hapo chini kama mama amefaint. Sasa mama ndo amesema yeye mama kaniambia vizuri kenye mimi nataka sasa juu nimechoka akili yangu niangalie penye utaweza kunisaidia.
Hata heri hivyo sikuambiwa mapema. Juu ningekuja nipige hata huyo mama, ningempiga vibaya sana.
Lakini hakuna haja ya vita.
Ningempiga juu siwezi kubali mamangu ateswe.
Mimi naye sikuwa nataka maneno ya vita. Hata sikuwa nataka maneno yawe marefu. Nilitaka tu tumalizane. Jones ape mtoto yangu pesa zake, ama kama ni hiyo nyumba enda amuoneshe nyumba ndio hii tulijenga tukafanya hivi na hivi. Mimi si hata singekuwa na shughuli, sababu mambo ya watu wawili naye huwezi shughulika naye sana.
Sana.
Lakini sasa makaratasi hakuna, nyumba hakuna, pesa hakuna.
Hakuna.
Ukienda huku mama anakuwa mkali, anataka kunipiga. Ai, nikasema hapana.
Anasema serikali, anasema eti hiyo nyumba ni ile alinunua ni ya serikali, sijui serikali itachange.
Sasa before sister yangu ampe hiyo pesa, alikuwa na hiyo nyumba?
Hakukuwa nayo.
Aya, na sasa pesa ni ya sister yangu.
Anasema si ako na bibi na mtoto, alikuwa amekataa.
Jones si mtu mzuri vile.
Ako na bibi na mtoto. Ndio tukuje kugundua ako na bibi na mtoto, tulifanya loyalty test. Tukachukua simu tukaangalia message, tukapata kichat na huyo msichana mwenye alikuwa anakataa, akimuuliza mtoto ako aje, akimwambia ako sawa. Then tukakuja tukamwambia aje tufungulie chat zake na mamake, alikataa kabisa, hadi akakuwa mkali. Akataka hadi kutufukuza, akatuambia simu yangu na mamangu amshiki.
Wanaume wa siku hizi shida yao ni mtu anakaa tu atafutiwe. Anakaa tu atafutiwe na kudanganya watoto wa watu, lakini hiyo kitu nataka mimi, nataka sister yangu. Mi nataka sister yangu. Kwanza nataka huyo mwanaume namtaka sana.
Mimi nataka mtoto yangu. Mimi nataka mtoto yangu na makaratasi ya nyumba ya mtoto yangu.
Tuonane, nataka sister yangu.
Hiyo tu ndio mimi nataka. Mimi hata sitaki kitu kingine.
Na Baba Sylvia mlimwambia kitu ama bado?
Bado tujamwambia huyu, nikimwambia ni wazimu. Huyo akikuja hapa.
Vile tu alikuwa amenificha tu. Na unaona sasa matokeo.
Hey.
Sawa. Acha tupigie John simu tusikie vitu atasema.
Sawa.
Saa hii hata tumpigie tumuulize about huyo nani. Acha nimechukua simu, acha tumpigie. Ndio tumuulize. Hatukwani ashiki simu. Ashiki.
Mbona?
Na ndio nataka kuona. Ni yeye tunapigia saa hii.
Mjaribu, mjaribu sana. Mjaribu.
Hello, habari yako John?
Hello. Salama.
Naongea na Trish.
Adi Trish. Trish yupi?
Guy. Trish, unaongea na Trish. Sasa unajifanya unijui.
Unataka nini?
Niko hapa na Mama Sylvia na Sister Sylvia na mama nataka kuongea na wewe.
Wanaongea na mimi kuhusu nini?
Hello.
Hey, Jones.
Yes.
Hello.
Yes.
Jones.
Eh.
Tafadhali. Nataka mtoto yangu. Msichana yangu amepotea na simuoni na nakupigia simu uchukui. Mko na yeye?
Sasa hiyo ni nini mama unaniuliza wewe?
Sasa si mimi nakuuliza kwa sababu hapatikani.
Si last time niliwaacha na mtoto wako. Sasa mimi naingilia wapi? Kwani mtoto wako tulikuwa tunakaa na yeye? Si ulisema mnakaa na yeye?
John, sasa ni nini unaongea? Mimi nataka mtoto yangu Jones. Sitaki mambo mengi.
Nakuuliza, si mnakaanga na yeye? Sasa
Staki, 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 staki. Nataka mtoto
Hebu
utake nini?
yangu.
ongea naye.
Utake nini?
Nataka mtoto yangu, nataka mtoto yangu.
We, John, unaweza toa sister yangu.
Mtoto
Mbona hakuwa amepotea kitambo? Mbona apotee hii wakati tunasumbuana, mnasumbuana na yeye kuhusu mali yake?
yeye mmejaribu kumpigia simu.
Ni mteja.
Sasa mimi nitajua aje?
We ndio unajua. Wewe ndio unajua. Oh.
Mwefanya hivi, Sylvia ni mtu mzima.
Ni mtu mzima na lakini hakuwa amepotea kitambo. Mbona apotee saa hii?
Hapo sasa huwezi niuliza juu mimi sio Mungu.
Nakwambia wacha hivyo unaongea na mang'aa hivyo, wacha hivyo unaongea, utamtoa. Wacha nitapatana na wewe utanipea sister yangu.
Kitu ya kwanza mimi sizaangi, sasa nitamtoa aje na mimi sizaangi?
Ati ufanye nini? Ati ufanyange nini?
Sizai.
Hiyo siku utazaa. Hiyo siku utazaa.
Watu kama nyinyi nitashughulika na nyinyi, sawa?
Utashughulika, mimi si mtu, mimi ni mnyama. Nakwambia ile siku tutapatana, utatoa sister yangu.
Sasa
Muulize about document.
Na hizo document ziko wapi?
okay, acha kuniuliza ujinga.
Sio ujinga, sikuulizi ujinga.
Nasikia venye anaongea vibaya mama.
Oh, sasa imekuwa ujinga.
Sikuulizi ujinga. Hiyo sio ujinga.
Nyinyi mnanisumbua.
Unajua unijui, unajua mamangu tu na sistangu
Sasa imekuwa ujinga.
Amekata.
unijui.
Amekata. Umesikia venye anaongeanga, anaongea rude. Umesikia venye anaongea rude? Mama umemsikia?
Nimemsikia.
Anasema yeye azangi. Umemsikia venye anaongea vibaya?
Na mbona ameoa zangi na ameoa? Mbona ameoa?
Anaongea vibaya sana. Sijui hata mtu kama huyo sijui tutafanya aje mama.
Mbona ameoa?
Lakini yeye mama niko sure kama mama aliniambia nimtafutie daktari, mama kila kitu kitakuwa sawa, wewe usijali.
Sawa sawa, utakuwa umenisaidia sana.
Usijali. Usijali mama, kama uliniambia hivyo mimi kila kitu nitakuwa sawa.
Na kama sistangu hatapatikana hakuna amani.
Hata Juu sasa nilishangaa.
Hakuna amani.
Unajua hata alipotea siku ngapi mama? Ni siku ya ngapi?
Amepotea, hii ni siku ya 4.
Siku ya 4?
Hapatikani.
Bila kupatikana, bila kukupigia.
Kupatikana, simu ni mteja.
Mama mtu anakula machozi. Machozi imekuwa chakula.
Nilikuwa nafikiria atapatikana.
Anapiga tena hata tusikie vitu anasema. Na ni reverse.
If you accept.
Imekatika, acha nimpigie. Na simu na acha tu call tena. Ndio inaingia.
Hello.
Yes, nimepiga.
Ya, nimepiga.
Sema.
Mko wapi?
Umepata sistangu?
Sio wewe nimepigia simu. Nini wewe uko na kiherehere?
Nataka sistangu. Nimekwambia nataka sistangu.
Sio simu si yako, pea mwenyewe simu niongee na yeye.
Ukikuja ndio utajua.
Sio wewe nimepigia.
Sema.
Sawa tu.
Sema.
Mko wapi wewe?
Kwa nini? Mbona unaniita wewe?
Sikujui hata jina.
Ndio nasema kuwa na some respect tafadhali.
Uko wapi? Nimeuliza.
Ndio nini ifanyike?
Nikuje mpaka hapo. Nisikie huyo mwenye anasema anataka kuniona. Nione atafanya nini.
Sawa. Kuja.
Nitumie location.
Kuja tunakungoja.
Acha nijifanye mjinga tu ninyamaze ukuje.
Mtu
Acha nikuje nisikie utafanya nini.
Anaongea vibaya sana.
Sawa.
Namsikia hata nyinyi mama. Na unajua akikuja na mamake wanaongeanga rude. Hata next ile last time mimi nilikuja hata karibu ani.